Hello, everyone, and welcome to the WAN-IFRA Women in News Editorial Leadership Awards announcement.
This award celebrates the remarkable achievements of women leaders in the media industry who have demonstrated exceptional commitment to media freedom, gender equality, and building the next generation of leaders.
I'm pleased to announce that the 2024 Laureate for Africa is Beatrice Bandawe. Over 25 years in journalism, Beatrice has spearheaded projects on gender-based violence, shedding a light on this critical issue.
Unajisikiaje kushinda tuzo hii?
Kwanza najisikia ni faraja kubwa kwangu, kwa nchi yangu Tanzania, kwa sababu hii ndio mara ya kwanza Tanzania inapata tuzo kubwa kama hii kwenye uongozi ambao wanawake wanafanya katika vyumba vya habari. Kwa hiyo ni sifa kwa Tanzania, ni sifa kwa wanawake wanafanya kazi kwenye vyombo vya habari na vile vile kwa kampuni yangu ya The Guardian kwa kuniamini, kwa kunipa uongozi ambao nimeweza kufanya vizuri mpaka leo hii natunukiwa hii tuzo.
Na unadhani ni nini kimekuwezesha kushinda tuzo hii?
Kikubwa wanaangalia mchango wako kama mwanamke kiongozi kwenye chumba cha habari, jinsi unavyoweza kuweka usawa wa maudhui kwenye habari bila kubagua kwamba huyu ni mwanamke au ni mwanamke, usawa wa kijinsia. Yaani sauti zote ziweze kusikika na ziweze kufanyiwa kusikika na kufanyiwa kazi.
Na top 3 nimeona asilimia ni watatu na wote ni wanawake. Hii inatoa tafsiri gani katika tasnia ya habari?
Hili shirika la kimataifa linaitwa WAN-IFRA Women in News, ambalo lenyewe linafanya kazi kubwa ya kuwajengea wanawake waliokuwa kwenye vyombo vya habari uwezo, yani linawajengea uwezo ili waweze kuja kuwa viongozi. Kwa sababu sasa hivi tunaona kwenye vyumba vyetu vya habari viongozi wengi ni wanaume. Kwa hiyo lengo hasa ni kuwajengea uwezo wanawake ili kuleta usawa kwenye vyumba vya habari. Ndio maana wanawake wamepewa nafasi kubwa na mafunzo yanayotolewa sana yanalenga wanawake, ingawa pamoja na wanaume wanakuwepo, lakini katika uongozi zaidi wanawake ndio wanaangaliwa zaidi.
Na unawaambia nini sasa wanawake ambao pengine labda wanafikiria baadaye hapo mbeleni labda kushiriki katika tuzo hizi?
Nawaambia zinapokuja fursa kama hizi wajitokeze kuomba na kushiriki, kwa sababu zina manufaa makubwa sana. Kwanza zinakujengea uwezo, zinakukutanisha na watu ambao wamebobea kwenye hii fani. Kwa hiyo kukutana nao unapanua mawazo na wewe unajiongezea uwezo na taaluma vile vile. Kuna wengi wanashindwa kujiunga kwa sababu labda unakuta kwenye kuomba anapata shida. Omba hata msaada kwa mwenzako, atakusaidia ili na wewe uweze kujiunga. Usiachie tu fursa ikapita.